You're listening to East Africa's biggest podcast show, Swahili Radio. Stream, discover, share.
Eh bana, mambo vipi kama kawa? Mimi ni the MVP, half man, half amazing, LilOmmy, king of interviews, you already know, eh? Hii ni Swahili Radio hosted by me, the MVP. Download the app ya Audiomack kwenye iOS, kwenye Android, au ingia pia audiomack.com kusikiliza ngoma kali za Bongo Flava, ngoma kali ambazo unazizimika, unazipenda za wasanii ambao unawazimika, unawapenda, so you already know. As we talking about music, kuna wale jamaa wanakuwaga ni kama musical genius. Leo niko na G Nako right here. Wara wara the Kankara.
Yeah. Wagwan, wagwan, wagwan.
Kizazi. Ushindi ni mwingi, right?
Ushindi mwingi, my friend. I feel good to be here, man.
Kizazi sana.
Very good set, man.
Ya kizazi, you love it, huh?
Yeah, I love it, man. This is the way to go, man.
Kizazi sana.
This is the way.
Kabisa mzee wangu.
Yeah, man.
Never regular.
Never regular. I love this.
Sio kawaida.
I love this set. I love everything.
Kizazi sana.
Yeah, man. Dope.
Watu wanakuita musical genius na imekuwa ni kama credit ambayo unapewa, lakini wewe ni chizi mziki kabisa.
Yeah.
Moja kati ya kitu ambacho mimi nakikubali kutoka kwako, unaweza ukafit kwenye ngoma zozote zile kwa aina yoyote ile ya mziki.
Yeah, man.
Alafu pia sio tu kwamba uta rap, lakini pia utaimba, unaweza pia kucompose, ukatunga, ukaandika pia.
Yeah. Yeah.
The way ambavyo watu wanakuita musical genius, how do you feel?
Ni faraja, nafarijika kusikia hivyo kwa sababu hivi ni vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ndo anavileta. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anavyovileta na vinavyopata sasa ile fursa ya kutoka na vinatoka kupitia mimi, nasikia faraja kwa sababu watu wananiamini na wanapenda kitu ambacho nakifanya.
Yeah. All right.
Yeah.
Katika aina ya mziki ambao unakuwa unaingia, kila ngoma ambapo ukiingia inakuwaga ni kali sana. There was a time ulikuwa unaitwa chorus killer na kila mtu alikuwa anaamini uwezo wako huo, lakini from rapping, singing, writing songs, especially hit songs, kitu gani ambacho una enjoy the most?
Yeah. Yeah. Yeah.
Kipi ambacho unafurahia sana katika kurap, kusing, kuimba au labda kutengeneza melodies, kuandika ngoma and stuff like that?
I think more kwenye kurap.
Yeah.
Nikiwa na rap na kuwa comfortable zaidi, lakini naweza nikasema kwenye upande mwingine kuimba, mi sio yule mwimbaji sana, lakini naweza kujua mtu akiimba vibaya.
Oh yeah, you can tell.
Yeah, na naweza kujua mtu akiimba vizuri.
Oh yeah.
Kwa hiyo hiyo inaniweka katikati kwamba naweza kuimba vizuri. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye naweza, yeah, kwa hiyo mimi ni mtu ambaye naweza kuimba vizuri.
Kama unaweza kukosoa pia.
So lakini wanakuwa comfortable zaidi nikirap na napenda zaidi kurap, lakini kwa sababu na uwezo wa kuimba, na wakati mwingine huwa naonaga kama labda kuna style ambayo labda ya kuimba nikiimba mimi nakuwa tofauti kidogo na watu wengine.
Yeah.
So utaona mara nyingi nikiwa naimba pia sifanani sana na watu ambao wanaimba.
Okay.
Yeah.
Kuna kitu chako unique.
Yeah, kuna kitu changu unique, kuna mirindimo yangu ya tofauti. Mimi sauti yangu ukinisikia nikiimba unasikia kama ina taste fulani kama ya Afrika hivi, na vile vile naweza kufanya zile chanting voice.
Yeah.
Kwa hiyo unajiona kama nina utofauti kidogo na watu ambao wanaimba, especially kwa hapa kwetu, lakini ni vitu ambavyo vinafanyika sehemu nyingine duniani. Lakini kwa hapa najiona kama nipo tofauti kidogo.
I like that. I like that.
Yeah.
Tukibaki pale pale kwenye musical genius, watu wako uwezo, watu ambao wanakuaminia uwezo wako wa mziki ni kitu kikubwa sana. Na wengine huwa wanaenda katika vyuo au kuna zile sessions ambazo watu wanaenda wana train voice, wanajifunza kwa ajili ya kuweza kutoa sauti, kuimba, kurap sometimes, hata uandishi pia watu wana train.
Yeah. Exactly. Exactly.
Hii kitu kwako imekuja natural tu?
Exactly. Hii imekuja natural, lakini naweza kusema imekuwa inazunguka kwangu kwa sababu mimi nimezaliwa kwenye familia ambayo ni familia ya kanisani zaidi. Kwa hiyo kilichokuwa kinatokea, babangu na mamangu mimi wameishi kwenye kuimba kwaya kwa muda mrefu sana.
Oh yeah. Oh yeah.
Alafu tulikuwa tunapata bahati ya kutembelewa na walimu ambao wanafundisha muziki kanisani. Kwa hiyo hiyo ilinipelekea mimi kuwa najua baadhi ya vitu, najua baadhi ya notes na vitu kama hivyo. Na there's a time ambao nilikuwa pia nilienda kanisani kwa ajili ya kuimba kwaya na nini. Kwa hiyo kupitia kwenye huo mfumo wa kanisani, kwaya ikanijenga kusema la ukweli, na mpaka sasa hivi naenda kanisani na nakuwa na enjoy zaidi nikienda kanisa ambalo Nikikuta wanakwaya wanaimba vizuri, kwa sababu najua wanakwaya wakiimba vizuri.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo I think hiyo imenipeleka sehemu nzuri sana mpaka hapa nilipo.
Oh yeah.
Yeah.
Unafikiri bila muziki ungekuwa unafanya issue gani right now?
Okay. Bila mziki probably ningekuwa mfanyabiashara ama ningekuwa accountant kwa sababu ninapenda sana hesabu.
Oh yeah.
Kwa hiyo between hivyo vitu viwili, lakini vile vile mimi since way back napenda mavazi. Na vile vile kwa upande mwingine mama yangu mimi ni mbunifu wa mavazi. Amekuwa pia anafundisha watu kushona na vitu kama hivyo. Kwa hiyo I think hiyo ni sehemu ambayo ipo pia kwenye maisha yangu. Kwa hiyo either way ningekuwa na deal na mavazi, accountant ama ningekuwa mfanyabiashara.
Oh yeah.
Yeah.
Na since umeamua kufanya muziki kama vile ambavyo biashara, lakini pia wengine wanasema muziki ni vita, wengine pia wanasema muziki ni riski sana.
Yeah.
Maneno kama haya unaweza ukayazungumzia vipi?
I don't agree kama mziki ni vita. To me, most of the time mimi mziki mara nyingi mziki mimi ni kitu ambacho kinanipa faraja na furaha.
Oh yeah.
Na mimi kuna miziki mingine huwa nikiisikia ama kuna labda nikiona performance fulani huwa yani sometimes natoka na machozi.
Yeah. Oh yeah.
Yani inanichukua, yani kuna mtu akifanya kitu huwa kinanipeleka kwenye level nyingine kabisa.
Inakuchukua. You feel it.
Na hata nikiwa na hasira, nikiwa labda na huzuni, mara nyingi huwa mziki unaniondoa kutoka sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine.
Oh yeah.
Na maybe hata nikiwa siku labda na mood mbaya, ikatokea labda nimefika studio, automatic utakuta ile mood yangu ina change kunipelekea kwenye situation nyingine ninaposikia tu labda instrument nzuri ama labda nimesikia kuna mtu kafanya kitu studio kizuri, right away tu vibe ina change, and then baadaye unajikuta tu kwamba siku yangu ile ilikuwa imeenda hivi, and then ghafla imebadilika imeenda kwenye direction nyingine. So mziki sio vita.
Oh yeah.
Mziki sio vita. Mziki ni kitu ambacho kinaleta watu pamoja, kinaleta furaha. You know, mziki is life.
Yeah, na kauli ya muziki biashara unaichukuliaje?
Yeah. Of course, mziki ni biashara, mziki ni kazi.
Oh yeah.
Yeah, na sisi tumeajiriwa.
Oh yeah.
Na sisi tumeajiriwa na wananchi kwa ajili ya kuwapa elimu, kuwaburudisha na vinginevyo. Lakini mziki ni biashara, mziki ni kazi na ina wigo mpana. Sasa ukizungumzia biashara tutaenda mbali zaidi, lakini mziki ni kazi.
Oh yeah.
Mimi nimeajiriwa kwenye kiwanda cha mziki.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Ulipromise utakuja na album yako mpya, na I think mwaka huu hapa ilikuwa ni moja kati ya plan kuja na album, na msanii anapokuwa na album inakuwa inampa profile kubwa na watu wanamfuatilia, hata kama ni makampuni yanamwamini, na hata pia heshima anayokuwa nayo msanii mwenye album na msanii ambaye hana album wanakuwa wanatreatiwa tofauti kabisa.
Exactly. Exactly.
Na album yako itakuwa na utofauti gani na albums ambazo zimetoka hivi lately?
Yeah, nilipromise mwaka huu album itatoka, na kwa kudra za Mwenyezi Mungu I think album mwaka huu itatoka.
Oh yeah.
Lakini nimeplan kwanza nidondoke na EP.
Oh yeah.
Nilikuwa na plan ya kutengeneza EP for aina ya EP ambayo nilikuwa nataka kutengeneza karibia miaka miwili sasa hivi imepita. Mpaka watu wangu wengine wananiambia bana, hii story ya EP bana imekuwa story sana, hem fanya album.
Itoke album tu sasa.
Nikamwambia album ipo na EP pia ipo.
Yeah.
Kwa hiyo itaanza EP ambayo itakuwa na Club Bangers 2. I think Club Bangers 2.
2. I like that.
I think mimi na uwezo mkubwa sana wa kutengeneza Club Bangers.
It's a vibe.
It's a vibe because it's all a vibe around me nikiwa studio. Kwa hiyo mara nyingi huwa inanipelekea kutengeneza nyimbo za furaha zaidi. Na nyimbo za furaha unajua zinakuwa na aina yake ya mdundo na vitu kama hivyo.
Oh yeah.
Kwa hiyo itakuwa ni Club Banger ambayo itakuwa na sound tofauti.
Oh yeah.
And then album yangu mimi itakuwa na utofauti. Album yangu nilikuwa nimeipa jina la Afrika Kabisa.
Afrika kabisa.
Nataka album ambayo itakuwa na content iliyoshiba. Album ambayo inasikilizika. Unajua album ukitaka ikae vizuri, uitengeneze album ambayo inasikilizika.
Oh yeah.
Album ambayo content haishift from the original content. Yani content ambayo inakuwa kwenye album inakuwa ni content ambayo Imedhamiriwa kuwepo kwenye album.
Okay.
Unajua wakati mwingine namna ambavyo tunazitafsiri album na namna ambavyo zinavyokuja kutokea inakuwa tofauti kidogo. Wakati mwingine watu wanatoa album lakini inakuwa so album inakuwa ni kama compilation. Unaelewa?
Mchanganyiko wa nyimbo zimewekwa pamoja
Yeah. Album inabidi iwe ni kitu ambacho kina relate from the intro to the outro.
na the title pia.
Yani, and the title, yeah. Ndo nachomaanisha kwamba mtu akisikiliza album lazima apate vitu ambavyo vinashabiana lakini vinaelezewa kwa namna tofauti.
Apate theme ya album,
Apate the theme, apate, unajua, yani ni kama vile unafungua kitabu, unajua kabisa hii story inaenda hivi, inaenda hivi, au itakuwaje huko mbele, lakini haikutoi kwenye ile theme ambayo imezamiriwa pale.
the content behind. Yeah.
Yeah, hiyo ndo album ambayo mimi nataka niitengeneze, na inachukua muda kwa sababu nataka iwe kali, na kwa sababu ni album yangu ya kwanza, nataka iwe album ya kihistoria, nataka iwe album ambayo itaacha alama, nataka iwe album ambayo watu watasema kuna album ilitokaga.
Yeah. Oh yeah.
Yeah.
Since the title of the album ni Afrika Kabisa, kuna wasanii wowote wale wa Afrika ambao unadhani wakiingia humu ndani with the music and sound na the way ambavyo wana deliver itapatikana hiyo theme na hiyo ladha ya Afrika kabisa?
Yeah. Definitely, definitely. Na nilikuwa na sababu ni album yangu ya kwanza, nilikuwa natamani sana iwe ni album ambayo mimi nimeifanya kwa kiasi kikubwa, lakini kwa sababu album ni ya Kiafrika na pia tunajaribu kutanua wigo wa kibiashara,
Yeah. Yeah.
kuna watu wataingia kwa sababu nachukua pia muda kuipika, lakini I promise mwaka huu itatoka. I think kuna watu sasa itabidi tuwaingize kwa sababu mimi nilikuwa nimeshafika almost kama 80% kumaliza. Sasa kutanua ule wigo, kuna watu inabidi niwachomeke chomeke, hata labda kuna nyimbo ambazo zimeisha itabidi nichomoe verse niwaingize na vitu kama hivyo, lakini kuna baadhi ya nyimbo ambazo tayari nilikuwa nimeshafanya na watu wa nje.
Yeah.
Yeah.
And ulikuwa unafikiria album ichukue ngoma kama ngapi hivi?
Album inaweza kwenda mpaka nyimbo labda 10, 12, hazitazidi 14.
Oh yeah.
Yeah.
10, 12, somewhere around there.
10, 12, somewhere there.
Okay, kizazi sana.
Yeah.
Sasa hivi ambavyo game inafanyika kwenye industry ya Bongo Flava, kama ambavyo nimekuambia mwanzo, ni biashara kubwa, lakini pia kuna masoko mengi ambayo yapo na ya kuuza mziki online and stuff like that, kama vile Audiomack, watu wanaweza kuwa wanaenda wana stream, wana download, wana share and stuff like that.
Yeah. Yeah. Exactly. Exactly. Yeah.
Digital platforms unazipa nafasi kiasi gani kama hivi Audiomack kwa ajili ya kazi zako, na wewe una benefit out of this?
Of course, kwenye digital market ndo ambapo kwenye maisha ya mziki yalipo kwa sasa hivi, na mimi naweza kusema kwa 100% ndo sehemu ambapo nafikiri direction ya mziki inapoelekea. Na umeona watu kama Audiomack wameshaingia, wanafanya vizuri sana Tanzania, na kampuni nyingine za mziki zipo zinafanya vizuri. Kwa hiyo that's the way forward, kwa sababu ndo dunia ilipo na tunachojaribu kufanya ni kutoa mziki wetu Tanzania kwenda duniani. Sasa unafikiaje watu kama haupo kwenye digital platform? You have to be there.
Yeah.
Yeah, that's the way forward.
Alright. Na moja kati ya kitu ambacho nakisikia kwa baadhi ya wasanii wakiwa wanapiga stories and stuff like that kuhusiana na G Nako, unapokuwa studio wakati labda wa kurekodi ngoma au wakati uko katika vibe au kabla hujaenda booth, either kuna kitu unafanya au kuna kitu lazima uwe nacho ndo ukamilishe session.
Yeah.
Ni vitu gani ambavyo unazingatia ukiwa studio unapotaka kwenda booth kurekodia vocals and stuff like that? Lazima uwe nacho au lazima ukifanye?
Mimi mara nyingi nikiwa studio napenda kuwa na chai ya tangawizi au vibane ijae kwenye Semoth iwepo pale, lakini pia huwa napenda nikiwa studio niwe na at least labda, sio lazima, lakini kama kutakuwepo kuna watu around me, maybe wawili au watatu ambao to make sure the vibe is right, kwa sababu mimi wakati mwingine huwa na pick na yani the whole environment nikiwa studio huwa na consider.
Yeah.
Yani wewe unaweza kuwa unafanya kitu chako, lakini mimi niko kwenye my zone, so na kuchukua na wewe na kuweka kwenye zone yangu.
I like that. I feel that energy.
So wewe unaweza ukawa maybe From maybe beat inavyopigwa, unaweza ukawa labda unapiga mruzi, ama labda unaweza ukawa umefanya labda ishara fulani, ama umetamka kitu.
Yeah. Inakuongezea kitu wewe.
Yani naweza nikakipick kile kitu. So napenda niwe na watu ambao wanakuwa na vibe studio. Kwa hiyo hiyo pia huwa inaniongezea kitu. And then huwa mara nyingi huwa na prefer, wakati mwingine labda unajisahau, lakini nikiwa naenda studio mara nyingi wanapenda nisali kabla sijafika studio.
Oh yeah.
Ya, au nikiwa exactly studio, mara nyingi wanapenda kusali. Naambia tu Mwenyezi Mungu ongoza hichi kitu, simamia hili jambo.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Ulisema kuhusiana na chai ya tangawizi, right?
Yeah man.
Faida yake ni nini?
Kwanza huwa inanisaidia sana kutengeneza koo, lakini vile vile mimi kwa sababu situmii kilevi cha aina yoyote, kwa hiyo inakuwa inanifanya joto linakuwa ndani ya mwili vizuri. Kwa hiyo unajua nakuwa kwenye vibe.
Oh yeah.
Yeah.
Na before you go on stage, kabla ya kwenda kwenye jukwaa sasa kuperform, mashabiki kibao wako pale chini wanasikilizia vibe, vitu gani ambavyo lazima uwe navyo au lazima ufanye?
Yeah. Lazima nipendeze.
Oh yeah, I like that.
Lazima nipendeze.
Never regular.
Never regular man.
Yeah.
Lazima nijenge confidence yangu vizuri.
Yeah.
Japokuwa stage sijawahi kuizoea stage hata siku moja. Yaani lazima kabla sijafika kwenye stage, lazima kuna tumbo unalisikia, ama lazima utabana kidogo na number 1, na unajua ile mbano na mkojo, I mean. Kwa hiyo inakuwa kuna hali fulani hivi, lakini pia lazima wakati mwingine niwe na maji ama niwe nimekunywa energy drink kidogo.
Yeah.
Yeah.
Kizazi sana. Ulizungumzia mwanzoni interest zako za kupenda fashion, muonekano, mavazi and stuff like that.
Yeah.
Na ukiangalia list ya wasanii Bongo au East Africa ambao wanatajwa kuwa na muonekano mzuri, kuzingatia mavazi, vitu ambavyo unavizingatia, mmoja kati ya wasanii hao utamkuta G Nako kwenye list, na sasa hivi list yako iko nafasi za juu sana katika wasanii ambao wanazingatia.
Yeah. Yeah. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man.
Kwa mtu mwingine anaweza akawa anaona ni kama vile inaweza ikawa haina faida katika game ambayo unaifanya kwenye music and stuff like that, na wengine wanadhani labda tu pale ambapo anatakiwa aende kufanya music videos ndio inabidi azingatie vitu kama dress code, costumes and stuff like that. Lakini wewe unasema ilianza na wewe way before, na sasa hivi pia una brand yako ya mavazi ya Never Regular.
Way before.
Ni kitu ambacho ndo ulitoka nacho way back mpaka sasa hivi kimekuwa kina add value kwenye mziki wako.
Exactly. Kwanza kabisa I think as an artist lazima uwe full package. Msanii lazima uwe ni kitu ambacho kinajitambua.
Yeah.
Na kwa swala la mavazi kwa msanii ni kitu ambacho yani sio kitu ambacho inabidi uambiwe, inabidi ukizingatie wewe, inabidi ukizingatie kabla hujaambiwa. And then kwenye masuala ya fashion, kwa sababu mimi nimetoka na fashion way back, ilikuwa ni ndoto yangu kutengeneza brand yangu ya nguo, na tumeanza sasa, hatuko pabaya sana, na natarajia kufanya vikubwa zaidi kwa sababu tuko stage ya kwanza.
Yeah.
Kwa hiyo kuna stage ya pili, stage ya tatu, and you know, na safari jinsi ambavyo itaendelea. So I feel good kuweka kwenye hizo rank, kwa sababu wakati mwingine pia watu huwaga hawaelewi jinsi ambavyo mimi navaa, lakini mimi huwaga nawaambia mi brand yangu ni never regular. Siwezi kufanya kitu ambacho ni cha kawaida.
Cha kawaida, sio ya kawaida.
Yeah, sitaki kufanya kitu isiwe ya kawaida, kwa sababu ikiwa ya kawaida inakuwa inafanana na watu wengine.
Yeah.
Naelewa. So napokuwa kwenye hizo rank inanipa faraja kuona kwamba watu wametambua kumbe kitu ambacho mimi nakifanya.
Yeah.
Yeah.
Sometimes wewe una style yako very unique, unaweza ukaja na mavazi ambayo mwingine anaweza kaona kama ya ki old fulani hivi, vintage zinaitwa. Inspiration ya kuvaa kama vile inakuwaje, alafu ukiangalia inatoka kali tu, inatoka tamu tu.
Yeah, hiyo inakuwa ni katika ile ile never regular. Inakuwa ni kwa sababu watu wana tend to be modern, yani ile watu wanataka ile kwenda mbele, lakini kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya ambavyo mtu hajatarajia, kama maybe ukimix color fulani na color fulani zinaweza zikawa zimeendana, wewe ukakifanya akaona, mbona kama kali, lakini yeye hakuwa amewaza hivyo kwa sababu yeye maybe kuna sehemu alikuwa tayari ameshaona, au kuna sehemu labda amekariri kwamba bana ukivaa hivi ndio inakuwa kinyama, kumbe kuna vitu vingine ambavyo vinaweza vikafanyika na vikawa vizuri tu.
Ndio inakuwa kitu. Oh yeah.
Yeah.
Never Regular ilikuja vipi
Never Regular kwanza utaona
mpaka kuwa brand ya mavazi yako and stuff like that?
kwenye brand kuna cherehani. Cherehani hii inamaanisha vitu vingi sana kwa sababu mimi nimezaliwa kwenye familia ambayo naweza kusema mama yangu alikuwa mshonaji kama nilivyokuambia mpaka sasa hivi. Baba yangu mimi ni expert wa kutengeneza mashine hizi.
Oh yeah.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kimenilea, unaelewa. Alafu brand ni neno la Never Regular nimetoka nalo mimi mwenyewe kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa najiona, nilikuwa naona ni kitu cha utofauti. Mimi ni mtu wa tofauti, so mimi sio mtu wa kawaida, sio mtu ambaye anataka kufanya vitu vya kawaida. So moja kwa moja hiyo inapelekea mimi kuwa mtu wa tofauti, na ndio maana ya Never Regular, kitu cha tofauti. So nilienda China.
Oh yeah.
Nilienda China na nilivyokuwa nimeenda China, lengo langu lilikuwa ni kutengeneza sio t-shirt, ilikuwa ni kutengeneza mashati.
Okay.
Lakini nilipofika China wakaniambia kwa kitu ambacho unataka kufanya na mtaji ambao unao bado ni mdogo kutengeneza mashati, na vile vile kwa namna ambavyo biashara ipo Tanzania kwa sasa hivi inabidi kuna namna ambayo uanze and then baadaye utakuja kuendelea na vitu vingine. And namshukuru sana mshikaji wangu Jux pamoja na Eric.
Yeah.
Wao walinisaidia kwa kiasi kikubwa sana kunipa connection ya kwenda kuonana na mmiliki wa kiwanda ambaye anatengeneza hizi brand za t-shirt pamoja na brand za vitu vingine kibao, ambaye pia ndo anatengeneza African Boy pamoja na Born to Shine.
The t-shirt? Yeah. Oh yeah.
So from there tukaanza, tukaleta mzigo wa kwanza, tukaleta mzigo wa pili, mzigo wa tatu, na sasa hivi mzigo uko Kariakoo, unatambaa Zambia, unaenda Congo, unaenda everywhere.
Yeah, inalipa, right?
It's business inaenda poa sana.
Inaenda poa. Okay. Kwa nini mwanzo ulifikiria mashati na sio t-shirt, lakini gia ikaja kubadilika angani?
Yeah. Gia ilibadilikia ngani mashati kwa sababu nilikuwa nataka nije tofauti. Kama nilivyokuambia mimi ni never regular, na sikuwa nimeona before mtu ambaye ana brand ya mashati ambaye ni Mtanzania, ama brand maybe ya trouser ya kitambaa ambaye ni Mtanzania. Sikuwahi nimeona before. Nikaona hichi ni kitu ambacho mimi inabidi nikifanya, lakini pia mashati ambayo nilikuwa nataka kuyaleta sio mashati, pia yalikuwa never regular.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo alikuwa ni ya kitofauti, although niko mbioni. Niko mbioni na kwa sababu ni kitu ambacho napenda kukifanya, I think nitakifanya.
Oh yeah.
Yeah.
Style yako ya nywele this time imekaa kwa muda mrefu kidogo na kama imebadilika pia. Kama ukiangalia movie ya Juice ya Tupac utaona kuna hiyo style kama anayo hivi.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa inspired na nini hiyo?
Hii bana, yeah, Tupac alifanya, lakini siku moja nimeenda saluni kunyoa, nikamwambia bana kinyozi wangu ananyoa kwa sababu tumezoeana, nikamwambia mimi bana nataka utofauti kidogo kichwani, unafikiri tufanyaje? Akaniambia na hujawahi kuwekaga way. Nikamwambia way is normal. Hebu ngoja kuna kitu nijaribu kufanya. Nikamwambia unataka kufanya kitu gani?
Yeah.
Kuna kitu kimoja hivi. Akaanza kunyoa kama ananyoa way hivi. Sasa mimi picha kanijia, kunijia picha ya Tupac. Ilinijia picha ya nani sijui nimesahau, lakini kuna picha no, so Mandela.
Mandela. Mandela ya kwake ilikuwa pembeni huko.
Mandela ilikuwa kama pembeni. Ilinijia picha mtu mwingine kabisa.
Yeah.
Nikamwambia wewe laza hizi hapa hivi, zisimamishe hizi za huko.
Oh yeah.
Akalaza.
Oh yeah.
Alipolaza, and then kitu kizuri ni kwamba siku hiyo nilikuwa naenda kwenye video nakumbuka ya wimbo ambao nilishirikishwa na Frida Amani.
Okay.
So from there ikawa imeenda. Sasa hapa yenyewe najitafuta, naona sasa hapa nikitoka kwenye hii inakuwaje?
Unapinduka vipi?
Alafu nikiingia sehemu vichakani vichakani huko kufanya shows. Kuna time nimeenda kufanya shows kijijini kabisa huko ndani ndani, nikakutana na mtu ananiambia, nilikuwa nimevaa kofia. Tunafanya PA.
Okay.
Tunafanya PA, akaniambia, wewe mbona kama wewe ni G Nako kweli? Nikamwambia mimi ndo G Nako. Akaniambia paka nione ile ya hapa. Nikasema basi.
Ishapita.
This is a brand.
Ishaisha hiyo.
Hii ni brand. Kwa hiyo nikaona da inanipa changamoto sana napotaka kuibadilisha.
Kuipindua. Oh yeah.
Yeah.
Ulishawahi kufika point unataka kutoka nyumbani, actually umeshatoka, alafu umefika kama njiani hivi au mlangoni, ukagundua kwamba kama haijakaa ile kinever regular ambavyo inatakiwa iwe, alafu ukarudi ukabadili nguo ambazo umevaa?
Mimi bwana nategemea. Mimi nikiwa natoka nyumbani kwa sababu nakuwa najua ratiba yangu ya siku nzima, so either way kama najua naenda kwenye interview nitabeba nguo nyingine kwenye gari, lakini Huwa inatokea wakati mwingine nikiwa nimevaa nataka kutoka, wife ananiambia maybe, hiyo umevaaje bana, umevaaje nguo hivyo, na unajua si unaenda, anajua kwa sababu ratiba zangu anakuwa anazijua.
Yeah. Okay. Yeah.
Unavaaje unaenda sehemu fulani hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Hiyo inatokea mara nyingi sana, lakini kwa sababu anajua ni style yangu, wakati mwingine nabishana naye, wakati mwingine huwa naenda nabadilisha alafu natoka ili tusibishane sana.
Okay. Yeah, na ni ngoma gani ambazo anazizimika sana za kwako?
Bana, inategemea. Kuna ngoma nyingine ambazo yeye anazipenda hazijatoka.
Oh yeah.
Kwa hiyo tunagombana sana kwa nini ngoma hazitoki, lakini recently ngoma ambayo anaipenda sana, I think kwa sababu najua kutokana na namna ambavyo wakati mwingine labda akiwa anasikiliza, I think Waste Your Waste anaipenda, and then aliipenda sana Gusanisha, and then kuna nyimbo nyingine ambazo anazipenda hazijatoka.
Yeah. Yeah.
Na wimbo mwingine anaopenda of course ni Mama Yeo, kwa sababu Mama Yeo pia yuko kwenye hiyo video.
Oh yeah. Okay.
Yeah, nyimbo nyingine huwa anazipenda, lakini nyimbo nyingine huwa namlazimishia kuzipenda. Yeah, wakati mwingine naweza nikawa na huwa napataga picha kutoka kwake kwamba ba wimbo huu utakuwa kistaili, wimbo huu utakuwa kistaili hivyo.
Inaweza kadetermine
Yani wakati mwingine huwa najua mapokeo ya wimbo from her.
kutokana na response zake.
Kutokana na namna ambavyo yeye anaupokea.
I like that.
Yeah, wakati mwingine naweka tu wimbo, simwambii kitu, labda nimetoka studio naweka afu namwangalia kama demo namwangalia na react vipi.
Kama demo sasa.
Nikijua tu naona okay.
Hii inaenda.
Nikiona kama nani namuuliza, hii umesikiaje wimbo? Huu ni mpya, naambia huu ni mpya. Sijui naona beat imekaa kama yeah, okay. Basi nakuwa najua cha kufanya.
Oh yeah.
Yeah.
You've been kwenye game kwa muda mrefu sana na umekuwa na sikio kama ambavyo mwanzo ulisema, unaweza ukasikiliza msanii akiwa anaimba and you can tell ana uwezo kiasi gani, na pia unaweza ukaangalia hata uandishi and then again you can tell uandishi wake umekomaa kiasi gani.
Yeah.
Ukikaa ukiangalia sasa hivi game ambavyo inaenda, ni rappers gani watatu ambao kwako wewe ni your favorite na unaamini sana katika uwezo wao, na ni wasanii gani watatu ambao ukikaa ukiwasikiliza unaamini sana katika uwezo wao?
Kwa hiyo hapo watu sita, sio?
Yeah, rappers watatu, waimbaji watatu.
Unamaanisha rappers watatu na waimbaji watatu.
Yeah.
Kwa waimbaji moja kwa moja, taanza na Marioo,
Yeah.
alafu mwingine Mbosso, mwingine Zuchu.
Oh yeah. Okay.
Yeah, hao bana wanafanya vizuri sana kwenye uandishi. Na ukijaribu kuangalia pia jinsi ambavyo wanatengeneza nyimbo zao, wanavodeliver, yani wanafanya vizuri.
Okay.
Wako sawa sana. Na mimi nishapata bahati ya kuwa na Zuchu kwenye session.
Okay.
Yeah, kwa hiyo unaona kabisa kuna future ya muziki wa kizazi kipya.
I like that.
Yani ukisikiliza jinsi ambavyo anavyofanya kazi zake, ukimsikiliza Mbosso, ukimsikiliza Marioo, unaona kabisa kuna future. Na I think wakati mwingine tunapofanya interview kama hivi na tunapowaongelea, inabidi wachukue katika uzito huo na wajue kabisa kwamba sisi tunaona wao wapo sehemu fulani, na inabidi waendelee kudhihirisha kwamba kweli sisi ni wale ambao mmetuamini kwamba sisi tupo sehemu fulani.
Oh yeah. Wapo hizo sehemu. I like that.
And then kwa rappers bana kuna changamoto. Mimi bana kwenye rappers wakati mwingine unaweza ukaona bana hatari, alafu wakati mwingine tena ikaja ikageuka ikawa hivi. Kwa hiyo huwa inanipa changamoto sana. Lakini Young Lunya anafanya vizuri.
Oh yeah.
Max anafanya vizuri.
Oh yeah.
Fresh Like Her anafanya vizuri, Pablo.
Oh yeah.
And rappers bana hapo nimepewa watatu. Weusi nimeweka pembeni. So yeah, I think hao wanafanya vizuri, Nikki Mbishi.
Oh yeah.
Yeah, wengine pia wanafanya vizuri, lakini kwa sababu nimepewa watatu Na mimi nimeongeza mmoja wa nne.
Kizazi sana.
Yeah.
Game imetajwa kuwa na ushindani, which is wengine wanaona ni kitu kizuri na wengine pia wanaona ni kitu kibaya. Na competition inavyokuwepo kwenye game wanaichukulia kama vile inaongeza wasanii kuweza kufanya kazi, kuweza kutoa madude, kuweza kutoa mahit and stuff like that. Wengine pia wanaona inavyoenda haikai vizuri sana. From your experience, ushindani unaona una maana gani kwenye industry, especially kama hii ya kwetu Bongo Flava?
I think bila ushindani industry itakufa. Lazima kuwepo kuna ushindani kwa sababu ushindani ndo una determine uwezo wa kila mtu. Sasa kama kutakuwa hamna ushindani, ina maana tunafanya nini sasa? Ina maana unajua, na mara nyingi I think mtu ana recharge kutokana na kitu ambacho anakiona labda kipo level fulani.
Yeah.
Yaani kwamba kuna kitu ambacho wewe unataka ukifikie, kuna goals ambazo unataka kuzifikia. Wewe hizo goals unaziangalia wapi? Unaziangalia kutoka kwa nani? Wakati mwingine unaweza ukasema okay fine, mimi naweza naziangalia labda goals kutoka labda kwa Beyonce, lakini hapa ndani uko kwenye level gani? Kwa hiyo inabidi kwanza uangalie wewe hapa ndani upo kwenye level gani, and then uweze kuona kwamba Beyonce unaweza kumfikiaje kwenye hizo level. Kwa hiyo lazima hapa ndani kwanza kuwa kuna ushindani. Ukishaona kwamba level yako imepita sehemu fulani, and then utoke uende sehemu nyingine.
Oh yeah.
Lakini lazima kwanza hapa kuwe kuna ushindani kwanza, lazima tuvurugane, ushindani uwepo, and then mtu ndo ujione sasa okay, naanza kusogea level nyingine, kwenda level nyingine, kwenda level nyingine, kwa sababu utajidanganya kusema kwamba wewe unataka labda kufika sehemu fulani na wakati hapa katikati hapo bado hujamaliza.
Oh yeah.
Hiyo ni uongo.
Ushawahi kufeel ushindani wewe mwenyewe kwenye game yako?
Definitely, definitely, kwa sababu tunafanya kazi kila siku na mapokeo ya kazi na namna ambavyo wewe unatengeneza kazi zako ni tofauti na mtu mwingine yote anavyoingia studio na anapotoa kazi zake na mapokeo yake anavyotoka. Kwa sababu unapoenda kutengeneza mziki au utengenezi mziki kwa ajili ya kwenda kushindana, lakini unapotengeneza mziki sasa unaenda kwenye soko la biashara. Kwa hiyo kila mtu ana njia zake namna ya kufanya biashara yake. Yeah.
Oh yeah. Pesa zako nyingi ambazo zinatokana na mziki unapeleka kwenye nini zaidi?
Kusema ukweli kuna maisha, kuna familia, au vipi bwana?
Oh yeah.
Kwa hiyo I have to make sure familia iko sawa, lakini I have to make sure my business pia iko sawa.
Yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo ambaye ni mziki, biashara, nguo na vitu vingine vidogo vidogo ambavyo inabidi viwe vinakimbizana kimbizana huku chini mambo yasonge.
Ambao ni mziki au kuna biashara zingine? Never regular.
Kwa hiyo lakini cha kwanza kabisa I have to make sure biashara iko vizuri.
Yeah.
Yaani kwamba biashara iwe sawa, kwamba hauwezi kuanguka kesho, kwamba biashara imenyooka and then familia imenyooka and then vitu vingine vinafuata.
Oh yeah. Okay. Kizazi sana.
Yeah.
Guys, hii ni Swahili Radio by Audiomack, hosted by me, the MVP, half man, half amazing LilOmmy, you already know, huh? Download the app ya Audiomack kwenye iOS, Android, ingia pia audiomack.com kusikiliza ngoma kali za G Nako, and when the album ina drop, Afrika kabisa utasikia mikono kibao, ngoma 10 mpaka 12 kali sana. G humo ndani anakuja anachinja sana. He is musical genius, au sio?
Yeah man. Yeah man. Believe that.
Believe that. You already know. So G, we ni mmoja kati ya rappers, artist ambao wamekuwa na package kubwa sana kwenye mziki na pia umeweza kuinspire wasanii wengi sana.
Yeah man.
Ushawahi kufikiria kuanzisha movement ya kuweza kusaidia wasanii ambao wengi najua wamekuwa wakikusumbua? There was a time ulikuwa unafanya kazi na artist ambao hata wafahamiki, hawana majina, lakini unakunjua tu kiroho safi.
Yeah. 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 Yeah, kabisa.
Na ile pia ilikuwa ina boost sana. Lakini ushawahi kufikiria labda uwe na kitu hivi sort of I don't know, ambao pia hata mashabiki zako wengine wanakuwa wanakuambia kwamba ile movement ambayo ulikuwa ukiifanya imeweza kuchangia kitu kwenye game, lakini hapa katikati pia wamekuja wasanii wengi wapya na wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao pia uliwapa nafasi wakaenda.
Yeah, sana.
Hiyo movement ushawahi kuifikiria?
Hapo unaongelea labda kuhusiana na swala la label. Okay. Yeah, nimeshawahi kufikiria lakini bado najipa muda kwa sababu mimi mwenyewe pia nina vitu vingi vya kufanya kama brand ya G Nako, lakini vile vile huwa napenda kuona mtu mwingine akifanya vizuri na naona struggle za wasanii wachanga nikiwa kwenye mastudio na wasanii wengine ni wakali, lakini hawajapata tu nafasi, hawajapata mtu wa kuwa boost na kuwasogeza mbele.
Oh yeah. Oh yeah.
Lakini Kushikilia kipaji cha mtu kinahitaji uwe na capital.
Oh yeah.
Unahitaji kuwa na capital, unahitaji uwe na promise za ukweli. Unaelewa, kwa sababu unakuwa umeshikilia maisha ya mtu, kwa hiyo bado siko kwenye position nzuri ya kusema naweza kufanya hivyo kwa sasa hivi.
Oh yeah. Lakini zile collabos ambazo umekuwa ukizifanya
Yeah. Collab nimekuwa nazifanya, na achilia mbali collab, nimekuwa naongea na wasanii wengi sana kwenye simu.
unawapa ushauri?
Na hapa ushauri kwenye message, bana unaonaje wimbo wangu? Naambia production labda mbaya, ama fanya hivi, fanya hivi. Mara nyingi napokea simu kibao na huwa naongea na washauri, na wengine tunakutana, wengine tunakutana nao studio, bana sikiliza hii, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, hata kama mimi siimbi. Kwa hiyo nimekuwa nikifanya hivyo na wenyewe chipukizi wanajua, nikikutana nao huwa inakuwaje.
Okay. Oh yeah. Inaonekana kama vile kuna baadhi ya wasanii wanalipisha kufanya collabo.
Mimi nalipisha pia.
You do that, yeah.
Nalipisha, sometimes huwa nalipisha.
Yeah.
Yeah. Lakini silipishi yani gharama kubwa sana ambayo itakushinda wewe kulipa, na kwa sababu ni biashara. Kwa hiyo najua wewe upo kwenye msingi wa kibiashara, kwa hiyo
Oh yeah.
tunaongea biashara.
Ikifika kibiashara inakaa kibiashara kabisa.
Ikifika kibiashara inakaa kibiashara.
Oh yeah.
Yeah, ikiwa kwenye level za kusaidia najua kabisa huyu anahitaji msaada, lakini ikiwa kama ni biashara, tunafanya biashara.
Kizazi sana.
Yeah.
Na ukiangalia pia the way ambavyo hiyo hiyo biashara ya muziki inavyofanyika sasa hivi, wewe mchango wako ni nini pale ambapo unaona serikali inajaribu kukusanya mapato, lakini pia kuna vitu inabidi virekebishwe kwenye muziki?
Yeah. Serikali inapotaka kukusanya mapato kwenye hili soko, lazima wa make sure kwamba soko lina utaratibu. Lazima kuwe kuna misingi ya kulilinda hilo soko ambalo baadaye linaleta revenue kwa watu wote. Kwa lazima kuwe kuna utaratibu, na sio jambo baya utaratibu kufuatwa.
Okay.
Na hii inanipa picha kwamba kitu tunachokifanya ni kikubwa, kinaonekana, na kwa sababu tumetoka mbali, unaelewa, toka watu wanaona kwamba hichi sio kitu ambacho kinaweza ikaifaa jamii, mpaka kitu ambacho kinaonekana hichi ni kitu ambacho sasa kinataka kuleta manufaa na kuchangia pato la taifa.
Na kuchangia pato la taifa.
Kwa hiyo ni kitu kizuri kuwa kuna utaratibu, lakini within hicho kitu ambacho kinatengenezwa lazima make sure kwamba industry inakuwa protected, and then sisi tupate, serikali nayo ipate, na sisi tuwekewe ulinzi wa kitu chetu.
Yeah. Oh yeah.
Unaelewa? Kwa hiyo lazima kuwa kuna yani sisi tupate, serikali ipate. Yani lazima tuwe sawa sawa. Isiwe tu ionekane kwamba okay, muziki una hela, kwa hiyo sasa hizi hela hizi zitoke tu ziende sehemu fulani. Itakuwa sio utaratibu mzuri.
Okay.
Lazima kuwa kuna misingi, lazima tuwekee utaratibu, lazima kiwe ni kitu ambacho kinakuwa ni kitu ambacho sio cha kupigiwa kelele and then kinaisha. Lazima kiwe kitu cha long term.
Endelevu.
Yeah. Kuna vitu vingi kusema la kweli ambavyo wasanii huwa tunavizungumza kwenye magroup tukikutana, lakini kimsingi haki za wasanii lazima zilindwe.
Yeah.
Na haki za wasanii zinalindwa kimsingi gani? Kwa sababu serikali wao wameangalia upande mmoja tu wa mapato, lakini kuna vitu vingi within the industry ambavyo vikiboreshwa, I think mapato yatapatikana kwa kiasi kikubwa, and then tutakuwa na soko ambalo kila mtu anaona anaweza kuja kuwekeza hiyo sehemu. Unaelewa? Kitu kikiwa protected ni rahisi sana kwa watu ambao wanaona sasa okay, hili ni soko ambalo linatambulika, ni soko ambalo linaheshimika, naweza nikaweka hela zangu na hela zangu zikawa zinaonekana ziko sehemu fulani na zikarudi na zikaleta faida.
Yeah. Oh yeah.
Yeah. Kwa hiyo ndo tunarudi pale pale kwamba lazima soko liwe protected, lazima soko lilindwe, ili kama wawekezaji wanatokea, wao wanatokea wakiwa wanakuja kwenye kitu ambacho kinaaminika na kinaheshimika.
Kizazi sana. Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana. Guys, tumepiga mastori kibao na G Nako, musical genius right here, kuhusiana na muziki wake, lifestyle yake, maisha yake and everything right here kwenye Swahili Radio by Audiomack, hosted by me, the MVP. Una message gani ambayo unataka kushare to the youth out there?
Unajua Kwenye maisha bana kuna vitu vingi, lakini kila mtu kwenye maisha anataka ushindi.
Yeah.
Sasa kama unataka ushindi, lazima uwe wa tofauti.
Yeah.
Lazima uwe never regular, usiwe mtu wa kawaida.
I like that.
Umeona kwa mfano hii set hapa.
Yeah.
Set ambayo mimi sijawahi kuhudhuria set nzuri kama hii. That means tayari wewe umesha elevate kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine.
I like that. I appreciate that.
Hivyo hivyo kwa wasanii, hivyo hivyo kwa mtu ambaye labda anataka kuinvest kwenye biashara yake. Lazima ajue kabisa kwamba kuna maandazi hapa, lakini maandazi yangu mimi nawezaje kuyatengeneza vizuri yawe tofauti na maandazi ya mtu mwingine. Na hivyo ndo namna ambavyo tutazikabili changamoto zetu, kwa sababu kutakuwa kuna utofauti.
Yeah.
Yeah. Kuna mtu anaimba style hii, basi mimi nafanya style hii. Kuna aina fulani ya muziki sasa hivi kwenye industry, acha mimi nifanye style hii nyingine tofauti kidogo na watu wengine. Utofauti tu ndo namna ambayo kila mtu atakabiliana na changamoto zake kivyake na kuweza kupata ushindi.
I like that message.
Yeah.
Ya kizazi sana hiyo. Message kali sana. Utofauti ndo kila kitu, right? Hashtag that, bold that, ifanyie kazi. Never regular. Signing out, mimi the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy. Hii ni Swahili Radio by Audiomack. Kizazi sana, najua umeenjoy ma story makali kutoka kwa mkali G Nako. Download the app ya Audiomack kwenye iOS, Android, ingia audiomack.com kusikiliza ngoma kali za Bongo Flava, ngoma kali za Africa, wasanii your favorite, wale ambao unawazimika, unawapenda and stuff like that. Download, stream, share, discover. Until next time, holla.